Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kunisikiliza na Mungu atakubariki sana. Leo natamani nikushirikishe kwa kifupi sana maeneo matatu ambayo Mungu hataki uyazoee. Wewe kama Mkristo uliyemwamini Kristo, kuna maeneo matatu ambayo inabidi uwe makini, uwe na umakini wa hali ya juu, usiyazoee maeneo hayo, maana ukiyazoea maeneo hayo anguko lake ni kubwa mno. Haleluya, haleluya. Eneo la kwanza, haraka haraka, eneo la kwanza ambalo Mungu hataki ulizoee. I say, Mungu hataki umzoee yeye mwenyewe. Unanisikia? Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 96 mstari wa 9 inasema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mstari B anasema tetemekeni mbele za Bwana, tetemekeni mbele zake e nchi yote. Hii andiko hili ukilisoma lina tafsiri ya kwamba Mungu ni mwenye mamlaka, Mungu ni mwenye kutetemekewa, Mungu ni mwenye kupewa heshima zote. Haijalishi ni kiwango gani cha urafiki wako wewe na Mungu, bado Mungu anahitaji heshima ile ile uliokuwa unampa mwanzo. Daudi Mungu anamtaja kama rafiki, yani mtu baada ya moyo wa Mungu. Yani Mungu akitaka kufikiria chochote anaanza kumfikiria Daudi, mtu ambaye yupo chini ya moyo wa Mungu, baada ya moyo anafuata Daudi. Lakini Daudi huyu japokuwa alikuwa na ukaribu na Mungu, japokuwa alikuwa ni rafiki wa Mungu, lakini bado hakupata nafasi ya kumzoea Mungu. Alikuwa anatetemeka mbele za Mungu, alikuwa anatetemeka, ananyenyekea mbele za Bwana. Hakuchukulia ule kuwa rafiki na Mungu ni jambo la kuchukulia faida. Wako watu ambao kwa sababu Mungu anajifunua kwao, wako watu ambao kwa sababu Mungu anasema na wao, wapo watu ambao kwa sababu Mungu anawatumia wameanza kuwa na mazoea na Mungu, anaanza kumwona Mungu kama ni kamungu fulani hivi, ka amazing God, ka Mungu fulani hivi. Yaani ulikuwaga unaombaga masaa 3, lakini kwa sababu Mungu anasema na wewe kila siku unaona alo, acha nianze kuomba dakika 3, naomba dakika 3, 5, 10, umemaliza. Umeanza kumzoea Mungu. Subiri nikwambie kitu leo. Unaweza ukamzoea mwanadamu asikuletee matatizo. Ukimzoea mtu ndipo urafiki wenu unakuwa mwingi na wa kuvutia, lakini ukimzoea Mungu hakika yake atakuua. Nitakufundisha huku mbeleni, nikuonyeshe namna gani Mungu hapendi kuzoewa. Haleluya! Jinsi unavyomjua Mungu, jinsi unavyozidi kumjua Mungu, jinsi kiwango chako cha kumtafuta na kumwelewa na kumjua Mungu kinavyoongezeka, ndivyo jinsi heshima, unyenyekevu na kicho chako kinapaswa kuongezeka. Haleluya! Unanisikia? Nisikae hapo. Tuwe namba 2. Nisikilize vizuri pointi hii. Namba 2, Mungu hataki uzoee vitu vyake. Mungu hataki uzoee vitu vyake. Na tukizungumzia vitu vya Mungu, tunazungumzia madhabahu. Tukizungumzia vitu vya Mungu, tunazungumzia kanisa unaloabudu. Tukizungumzia vitu vya Mungu, tunazungumzia maiki unayoishikaga ukiwa unaimba. Maana ni vitu ambavyo vipo ndani ya kanisa. Tukizungumzia vitu vya Mungu, tunazungumzia kuimba unapoimba, kuhubiri unavyohubiri, ni vipawa vya Mungu. Tukizungumzia vitu vya Mungu, tunazungumzia ibada, na tukizungumzia ibada tunazungumzia kitu sensitive sana. Haleluya, haleluya. Halo, ukifikia hatua umeanza kuzoea vitu vya Mungu, ujue upo kwenye sehemu ya hatari. Ukifikia level hii, hakika yake Mungu hatakuwa radhi na wewe na yuko tayari hata kukumaliza. Nitakuonyesha. Haleluya.
Sasa unaweza kusema, sasa mtumishi, nazoea vitu vya Mungu kwa mantiki ipi? Wewe ni mwimbaji, unatoka kufanya mambo yako ya uchafu huko nje, ukija unapanda madhabahuni hivyo hivyo, unatushikia maiki, unaanza kutuabudisha, unaanza kutuimbisha. Ni tafsiri ya kwamba umemzoea Mungu, umezoea madhabahu na umezoea hata hiyo maiki ambayo unaishika kuimbisha. Wewe ni mhubiri, unafanya uchafu wako, ukija huku unapanda madhabahuni, unakaa kwenye madhabahu kabisa, unashika na maiki, unashika Biblia, vitu vya Mungu. Alo, ukifikia hatua umeanza kuzoea vitu vya Mungu, Mungu hawezi kuwa radhi na wewe. Mungu alinifundisha kitu fulani kwa watoto wa Eli. Watoto wa Eli waliuliwa kwa sababu walizoea vitu vya Mungu. Walimzoea Mungu, wakazoea vitu vya Mungu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 inasema dhambi yao hao vijana ilikuwa kubwa sana mbele za Bwana, kwa maana watu hao walidharau sadaka ya Bwana. Na sio sadaka tu, walianza kulala na wanawake wa hekaluni. Wakaanza kuchukua masanduku ya sadaka. Sadaka zikitolewa, wanabeba sadaka, wanaondoka nazo. Halo, hasira ya Mungu ilipowaka juu ya watoto wa Eli, aliwaua watoto wa Eli. Watoto wa Eli walipoanza kumzoea Mungu, walipozoea vitu vya madhabahuni, vitu vya hekaluni, Mungu aliwaua. So nakufundisha kwa kina kwamba ukiona umeanza kuzoea madhabahu, ukiona umeanza kuzoea ile maiki unashikaga kutuimbia, ukiona umeanza kuzoea maombi, ukiona umeanza kuzoea ibada, ukiona umeanza kuzoea kuhubiri, unahubiri kwa mazoea. Halo, wako watu ambao wanahubiri kwa mazoea. Yaani sasa hivi watu wanafanya kuhubiri ni kama talent na sio huduma. Kai, hey, wanafanya kuhubiri ni kama talent na sio huduma. Ndio unakuta watu ambao wanasema mimi bila hela fulani sitoki, mimi bila kunilipia nauli ya ndege kuja huko siji kufanya huduma. Unafanya huduma kama kipaji na sio huduma ambayo Kristo ameweka kwako. Halo, ukifikia hatua hii ya kuzoea vitu vya Mungu, ya kufanya vitu vya Mungu kuwa vya kwako, umekufa. Nikufundishe kitu kimoja leo. Kwa nini nimefika huku kwa swala la huduma? Huduma, hakikisha huduma unayoifanya inampa Mungu faida kwanza kabla yako. Kai. Halo, umenisikia? Hakikisha huduma unayoifanya inampa Mungu faida kwanza kabla ya kwako. Ukiona huduma unayoifanya inakupa wewe faida kwanza kabla ya Mungu, ujue umefikia kiwango cha kumzoea Mungu, unachukua advantage ya huduma yako kujinufaisha. Haleluya! Haleluya! Ukizoea vitu vya Mungu, hakika yake hauwezi kubaki salama. Halo, watoto wa Eli walipoacha kuheshimu vitu vya Mungu walivuna hukumu. Alafu kuna kitu Mungu akanifundisha, akaniambia wowote ambao wanakaa na kutembea na kufurahia wale watu ambao wamezoea vitu vya Mungu na wamemzoea Mungu, Mungu akiwaua hawa anawaua na wao wote. Niliogopa. Nilifundisha kitu hiki sehemu fulani, nikasema kitu hiki kinaniogopesha sana, kinaniogopesha na kunitisha. Alo, Eli hakuwa na kosa. Kai. Eli hakufanya kosa. Eli hakudharau vitu vya hekalu. Alikuwa mtakatifu Eli, sababu sanduku la agano lisingeweza kukaa kwa mtu asiye mtakatifu. Eli alipata nafasi ya kukaa na sanduku la agano kama kuhani.
Lakini watoto wake walipozoea vitu vya Mungu, Mungu alivyowaua watoto wake, hakika yake kifo kilimvaa na Eli mwenyewe. Kwani Eli alikuwa na kosa gani? Kwani Eli alifanya nini? Kwa nini amekufa kwa makosa ya watoto wake? Ni tafsiri ya kwamba ukiwa na ukaribu na mazoea na kufurahia watu waliomzoea Mungu na wanaozoea vitu vya Mungu, muda ambao Mungu hatokuwa radhi nao, hakika yake hatokuwa radhi na wewe pia. Halo, halo, mnanisikia? Tumesikilizana? Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza utaelewa. Ukipata muda soma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 31 mpaka 34. Na pia utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4. Pata nafasi soma yote. Utajifunza kitu kwa ajili ya kuzoea vitu vya Mungu. Utaona watoto wa Eli walivyopata hukumu kwa ajili ya kuzoea vitu vya Mungu. Kai. Haya. Kitu cha mwisho ambacho Mungu hataki kabisa ukizoee. Mungu hataki uzoee watumishi wake. Halo, kukaa karibu na mtumishi wa Mungu hakukufanyi wewe uondoe heshima. Kula sahani moja na mtumishi wa Mungu hakukufanyi wewe uondoe heshima. Msingi wa kanisa ni Petro. Petro tunapewa kama mfano mzuri wa kuigwa. Japokuwa alikuwa na makosa mengi, ila alikuwa mzuri wa kutubu na kurudi kwa Mungu. Lakini tunajifunza kwa Petro. Petro japokuwa alikuwa ana ukaribu na Yesu, japokuwa alikuwa anakula meza moja na Yesu, japokuwa alikuwa anatembea na kulala sehemu ambayo Yesu analala, lakini hakuwahi kuzoea Yesu, hakuwahi kuzoea utumishi wa Yesu. Kila siku alitamani amjue Yesu zaidi, alitamani apate vitu kutoka kwa Yesu zaidi. Tumekuwa na watu wengi ambao wanazoea watumishi wa Mungu. Kwa kuwa umepata nafasi ya kukaa naye karibu, unaanza kumzoea mtumishi wa Mungu. Halo, ukifika level ya kumzoea mtumishi wa Mungu umekufa. Halo, zoea viongozi wa dini, usimzoee mtumishi wa Mungu. Na narudia kitu hiki. Zoea viongozi wa dini, zoea wakuu wa dini, usimzoee mtu ambaye amewekwa wakfu na Bwana kwa ajili ya utumishi, maana anguko lake ni kubwa. Unakufa unajiona. Watu wamezoea watumishi wa Mungu. Ndio unakuta watu wanaingia makanisani, wanaanza kuwasema wachungaji wao, wanaanza kuwasema watumishi wao, wanaanza kuwasema watu wanaowaongoza kiroho, wanaokuza roho zao. Wakikaa pembeni wanasema mchungaji naye angalia, mchungaji naye angalia. Aro, kukaa nje na kuanza kusema watumishi wa Mungu ni tafsiri ya kwamba umewazoea watumishi wa Mungu na umemzoea Mungu yeye ambaye alimuita mtumishi wa Mungu. Aro, kuwa kinyume na mamlaka yoyote inayokuongoza, huo ni uasi. Unasikia? Shetani alipokuwa kinyume na mamlaka inayomuongoza ambaye ni Mungu, alihesabika kuwa muasi. Na waasi wote ni watoto wa shetani. Na kama ni watoto wa shetani, tafsiri yake ni kwamba sehemu yao ni katika sehemu ambayo watakwenda shetani. Ukiona umeanza kumzoea mtumishi wa Mungu, unafanya unavyotaka, unamsema unavyotaka, unamzoea, unafanya ujinga ujinga unavyotaka, hakika yake wewe ni muasi na Mungu atakuua. Unanisikia? Unanisikia? Halo, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, barikiwe popote ulipo. Na nimalizie tu kwa kusema hivi.
Mungu huwa haziendelezi neema zake kwa watu wanaodharau ukuu wake. Haleluya! Tafakari neno hilo.